Nakuheshimu, lakini vile vile namheshimu sana shemeji, na nitakuwa narudia tu haya maneno. Sikuwahi kumtamani wala sikuwahi kufikiria kuwa naye kivyovyote vile shemeji. Lakini kama inafika hatua unawasikiliza sana watu wa nje kulikoni mimi rafiki yako, basi sitoweza tena kufika ndani ya hii nyumba. Sawa? Wewe endelea kuwasikiliza. Na kingine, nazisubiria hizo siku 40 zifike nizishuhudie kwa macho yangu. Kwa heri.
Haya, naingoja sana hiyo siku, na kama ni kweli basi siku itafika.
Unajua bi mkubwa, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana. Unajua bwana, kichwa cha nyoka hakibebi mzigo. Ncha ya mkuki haipigwi konzi. Dunia ni duara. Hata mbuyu ulianza kama mchicha bi mkubwa. Kuongea haya maneno kuna kitu ambacho nataka nikuelekeze. Japokuwa nikiangalia mimi na wewe kidogo hatuendani, ila unajua mapenzi bwana hayana umri. Si unanielewa vizuri? Unajua sisi vijana yanki yanki hatupendi kutembea na hivi vitoto vya 2000, vinatusumbua sana. Vinatuumiza akili zetu. Hata kwenye kutushika makende unakuta mtu anashika makende vibaya na kuumiza. Ila nyinyi mko vizuri eh? Ngoja kwanza nikune jicho. Nyinyi mko vizuri eh? Ukimshika mtu makende mpaka anajisikia kabisa yupo Ulaya eh? Ana enjoy eh? Mtu anakuwa uhuru la. Mimi bwana, yani kama ingewezekana kidogo, yani ungeni bless niwe na nani hapo kidogo ingekuwa.
Kijana wewe tena, mimi nimeshakuelewa, sio unapita pita unaongea ongea maneno mengi kona kona nyingi, hata mpira wa kona una afadhali eh? Mimi hayo yote unaongea nimeshakuelewa. Hapa mchawi sasampa.
Unataka ukimbie nini? Nisikilize. Ulikuja kwa miguu yako ukaongea ulioyaongea mpaka nikajikuta mimi nina hatia kweli. Lakini sikuleta ujuaji, nikakuwezesha kwa kile nilichokuwa nacho. Nafikiri sio chini ya 7,000 yangu wewe umekula, na nilikupa kwa ajili tu ukaitunze ile siri, lakini bado ukaona haitoshi, uende ukamwambie D. Mwisho wa siku umenitia mimi aibu, naonekana mbaya kila mahali kwa sababu ya tamaa zako za ajabu ajabu. Sasa kabla ya yote, naomba unirudishie pesa yangu, na baada ya hapo kila mtu aangalie mambo yake, maana wewe sio mwana, isipokuwa wewe ni Mwanahamisi.
Ngoja kwanza nikune jicho. Unaweza kusema bi mkubwa ovyo, lakini kwa kuwa jambo langu limetiki, wewe sio ovyo. Wewe ni safi, wewe ni perfect. Hivyo hivyo. Unajua bwana, nyewe bi mkubwa ungepatikana hata 10 tu Tanzania hivi. Ah, tungekuwa matajiri, mimi nakwambia ukweli. Vijana tunavyopenda mambo ya kushika makende vizuri. Hapo sasa unasikia? Hapo mchawi namba. Yaani mimi nikipata tu namba yako, basi mimi najua kila kitu kitaisha, mambo ya sasampa, sijui nini, hivyo vitu vidogo.
Ehe, hayo ndio maneno, sio tantalila nyingi. Sema naomba namba, useme nikuelekeze. Mimi ndo dada Kidawa, namba yangu 0784 475 393. Kuna lingine? Kwani wewe vipi? Utafutafuta macho nyusi mpaka zitatoka hizo. Macho amekutoka, utafikiri mjusi amebanwa na mlango. Ha? Kwani vipi?
Ah, hamna bwana, achana naye, hana shida yule, hana shida. Yule nyuki wa mashineni. Hapo kikubwa mimi nishapata namba yako, hamna shida. Mimi nitakutafuta mwenyewe kwa muda wangu nikiwa nimepata muda wa kupoa, wa kutulia na kutafuta.
Haya, kwa heri.
Ah.
Ni mshangazi huyo. Sema Dar es Salaam mishangazi mimi inabidi wanipe hata tuzo. Unajua mimi napenda vitonga. Japokuwa huyu amesema nizingatie masuala ya sasampa, masuala ya cash money. Haina shida. Cash money tu, mtoto mweupe kama yule. Kwa sukuma ng'ombe 100, ndio unamla yule. Lakini si huku vya 3,000, vya 10,000 sio mbaya, vya chips mayai. Takucheki.
Utaniwi nawe. Mbona za kunichanganya mafaili? Naona kama sikusomi vile.
We mpuzi, unataka mpaka tupigane ngumi, si ndio? Wewe ulitaka pesa ili mradi tu uzibe mdomo wako, lakini ukaona haitoshi, si ndio? Umeenda kueleza yote ukaweka hadharani. Mimi ndo maana nakwambiaje, nigee pesa yangu basi. Si kazi imekushinda?
Wewe hata kunitibua zivwe. Hayo mapya. Wajua Guzo, dunia haina siri. Na pale mimi sikukuona peke yangu. Wajuaje kama kuna mtu mwingine alikuona? Labda si mimi.
Wewe mimi nakujua vizuri. Wewe ni mbwa. Wewe ni mnafiki. Huna chochote. Najua mwanzo mwisho ulioyapeleka maneno ni wewe. Hakuna mtu mwingine. Hakuna aloniona mwingine wala nini. Ni wewe. Sasa nisikilize. Leo nitakuacha hapa, si ndio? Lakini siku yoyote tukikutana, nataka pesa yangu. Nafikiri umenielewa. Kwa heri.
Neema, hebu njoo kwanza rafiki yangu, ukae hapo unielezee siri ya mafanikio yako. Maana nakuona uko moto moto. Tena upo juu juu kama moto wa kifuu. Hebu kwanza njoo tuongee hapa.
Wewe naye una lipi jipya tena?
Shoga yangu, unazidi kuwaka. Uko bize. Una hata muda wa kukaa nyumbani. Kila siku uko moto moto. Hebu niambie siri ya mafanikio yako shoga yangu.
Wewe acha tu shoga yangu. Huu ndio muda wa kutafuta sasampa. Unafikiri bila kutembeza sasampa itakufuata nyumbani?
Kweli shoga yangu, hilo nalo neno. Maana hata mimi mwenyewe hapa nilipo natamani niwe kama wewe. Niwe na moto mkali tena zaidi ya kifuu.
Mimi naona una cha ziada. Ngoja niende zangu huko. Tutakutana baadaye.
Sawa. Mimi mwenyewe muda si mrefu nitatoka. Lakini funguo utaikuta pale pale ninapowekaga.
Haya, kwa heri.
Mimi niko tayari na kusubiri wewe tu shemeji mke wangu.
Nimekuwa shemeji mke tena?
Ndiyo. Kwani uongo ninayoyaongea?
Haya bwana. Hongera. Na mimi pia nipo tayari. Nakuja muda si mrefu kipenzi changu.
Basi sawa mrembo. Nakusubiri wewe, sawa?
Haya sawa, usijali.
Mke wangu, ni mambo gani unaniletea ndani ya nyumba yangu? Unatoka una safari za kwenda wapi saizi?
Sasa wewe mwanaume, swali gani la kuniuliza naenda wapi?
Kumbuka mimi ndio mwanaume kwenye nyumba hii. Mimi ni mume wako. Mimi nimekuja kwenu na kutolea mahali. Mimi nimekuoa wewe. Hasa naomba nisikilize. Hamna mtu anayetoa kongolo zake na kutoka ndani ya nyumba hii. Utabaki humu ndani na tutashinda wote chumbani.
Eti nikaenda kwenu, nikakunja goti, Nikakutolea mali. Kwa hivyo vimali vyako ndio unataka unipeleke peleke tu unavyotaka wewe, si ndio?
Mke wangu, narejea kama nilivyoongea awali. Mimi ni mume wako na napaswa kusikilizwa. Hakuna mtu anayetoka humu ndani. Naomba ulielewe hilo.
Mke wangu, usione ninavyokufokea ukadhani wewe ndio sikupendi.
Namba unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Lakini sasa mke wangu, hayo unayoyafanya mimi siridhishwi nayo kabisa. Kwa nafikiri unapotoka huko nje, wanaume wenzangu mimi wananichukuliaje? Hebu jaribu kuvaa uhusika wangu mimi. Mimi ni mmeo, jaribu kunielewa. Basi jaribu hata kunionea huruma.
Sasa unapokuwa unapiga piga makelele, unawapa faida majirani. Huoni kwamba unanitia fedhea huko nje? Au ndo unabwatika bwatika? Tena kupenda. Unajua kupenda wewe?
Ni kweli mke wangu, nakutia fedhea, lakini mke wangu, naomba unisamehe. Haya yote nisingeyaongea kama wewe ungekuwa umenyoka. Mke wangu, unatambua kabisa jinsi ninavyohangaika kwa ajili yako. Unatambua kabisa ni jinsi gani nakupenda. Basi naomba unielewe mke wangu na unisamehe. Najua nimekukosea.
Yaani kuna wanawake hawako serious kabisa. Yaani mtu unaelewana naye vizuri, anakupotezea muda wako. Mimi tangu asubuhi sijatoka popote kwa ajili yake. Afu anakuja kuleta upumbavu. Saa hizi simu hapokei.
Namba unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Kwa ananichukulia ananiweza, si ndio? Kile kiji mwanamke akijielewi, akijitambui. Sikujua tu. Yaani mimi mpaka nachukua potululu najiandaa, najua kweli kuna mechi leo. Afu anakuja kuniletea upumbavu. Lakini sio kesi. Halifai, halifai, lakini la pumbaza Waswahili wanasema. Koja hiki kitu hiki akutane nacho tu huyu mtu. Acha tukumbuke tu machaka yetu ya zamani.
Wakupenda utakuwa wewe. Hapa hapa Bongo.
Hebu nitolee vituko vyako hapa. Ukishapiga mikelele yako wewe ndo unakuja hapa eti lakini nimekosea, naomba unisamee. Wakati huo unakuwa umevuta bangi, umevuta shisha au umekunywa mvinyo gani mwenzangu, niambie? Lo.
Alafu basi mke wangu, naomba basi yaishe. Naomba unisamehe. Eti
Ah bwana, usinishikeshike mimi, umeshanikera sasa hivi, hadi nimeisha safari yangu. Au ndo nataka tu tunaongozana tunaenda wote?